Nitaenda kufundisha mambo mengi sana, tutaenda kujisomesha pale ambao ni ya everyday activity and application. Sema amina. Tusomee vizuri.
Sema.
Yesu akasema akipeana mfano mwingine.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Baba, Nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Akawangawia vitu vyake.
Baba akawangawia vitu vyake.
Hata baada ya siku nyingi,
Baada ya siku mingi,
yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye ampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda walivyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Verse 17.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema,
Underline hiyo neno "when he came to his senses". Alipozingatia moyoni mwake.
Alisema, "Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusasa, na mimi hapa ninakufa na njaa.
Alisema, Endelea.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako." Akaondoka, akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Endelea.
Yule mwana akamwambia,
The lost son now anaongea.
"Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena."
Baba,
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, "Nileteeni upesi vazi lililo bora, mkamuvike, mutieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Muleteni ndama yule aliyonona mkachinje."
Underline verse number 22.
Mleteni ndama yule aliyonona mkachinje, nasi tule na tufurahi.
Endelea.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Verse number 25.
Basi yule mwanawe mkubwa alikuweko shamba na
Basi Alikuweko shambani.
Alikuweko, inasema shamba, alikuweko shamba na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na mchezo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, "Mambo haya maana yake nini?" Akamwambia, "Yule ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima."
Verse 28.
Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Endelea tu, nitakwambia.
29 inasema hivi, akamjibu babaye akasema, "Tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, Lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tuanze nyuma tukikuja mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kuna mzee mwenye vijana wawili. Kuna kijana mkubwa na kuna kijana mdogo. Na in many times imekuja kuona vijana wadogo wanaweza misbehave. Bwana Yesu asipewe sifa. Kwa sababu mara mingi wale last born wao wanapendwa kwa sababu ni wadogo na ni wadhaifu. Haleluya. Lakini the two sons, ninaona kwamba kuna tofauti. Kwanza, kwa ile kanisa walikuwa wanashiriki, hawakushiriki kanisa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile kanisa walikuwa wanaabudu, haikukuwa kanisa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mdogo alishiriki kanisa mzuri inayofundisha the word of God vizuri. Na kijana mkubwa pia alishiriki kanisa mzuri, lakini haikukuwa na deeper revelation of the word of God. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, within no time, the young son aliweza kujua haki yake ndani ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kule alikuwa anasomea na kujifundisha kwa kanisa, alifundishwa jinsi ya kupokea kutoka kwa baba yake ambaye ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kule kwingine, the elder son aliishi na watu ambao waliamini kama Wakristo wale wa kitambo, ya kwamba Mungu anahitaji mioyo zetu na ni kwamba tu mtumikie na usitarajie chochote kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu kuna principle za kingdom, yule kijana mdogo akajua siri ya kwenda kwa baba yake through prayer. Haleluya. Akaongea na baba, akamwambia, "Nipatie sehemu ya mali yangu." Haleluya. Lakini kijana mkubwa alitumika, lakini hakujua kuitisha zinazomwangukia. Bwana Yesu apewe sifa. So, baba wakabook appointment na kijana mdogo, na kwa sababu inanifundisha kwamba kwa baba yako uko na haki ya kurithi. Ambia mwenzako, kuna vitu unafaa kurithi kwa ufalme. Kama mimi saa hii nalimanga kwa shamba ya baba yangu, nimejenga kwa baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Chifu hawezi kunitoa pale, mzee wa mtaa hawezi kuniuliza ninafanya pale, kwa sababu niko mzaliwa wa hiyo boma, na shamba ikikatwa lazima nipate haki yangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna mwingine hajui hivyo, hajajenga, na hajui kwamba, unajua hata baba yako akikwambia hutajenga kwake, unaweza mpeleka kotini na aambiwe hiyo shamba katia huyo kijana, ama hujui hivyo? Mahakama itaweza kuamuru ukatiwe shamba kwenu hata kama babako hataki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukizaa watoto, responsibility ni yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nitengeneze hiyo microphone vizuri. Ama uiambie mwenzako, take care. Wakristo wachanga wanaweza ingia kwa Ukristo na wakapata vitu vya dhamana kuliko wale wamekaa kitambo. Sema amina. Wakristo wachanga. Na hata Yesu akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kuwa hivi, wale wa kwanza wakakuwa wa mwisho. Sema hiyo nakataa. Na wale wa mwisho wakawekwa kuwa wa kwanza. Unajua inamaanisha nini? Kuna generation inaingia ndani ya ufalme na wanakuwa mbio zaidi, wana overtake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wanaingia na wana possess. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu kijana amepata ndugu yake kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda akaambiwa kwamba ukiomba, omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Enda umuitishe vitu za maana. Enda umwombe vitu za nguvu.
Na yeye kwa sababu ya ufunuo alipata kwa mwalimu wake, akamwendea baba akamwambia, "Baba, nataka unigawie vitu, maana nimekuwa grown up son." Na kwa sababu baba hana shida, ambia mwenzako, Mungu hana shida kubariki. Kwa sababu baba hana shida, akambariki na sehemu yake. Bwana Yesu apewe sifa. But there is danger. Ambia mwenzako, there is danger. Wakati unapobarikiwa ukiwa hujakomaa. Haleluya. Kuna danger kwa sababu kijana ni kama vile mchungaji ametufundisha asubuhi. Kuna mtu anaingia kwa madhabahu. Haleluya. Anamulilia Mungu kwa bidii. Haleluya. Analia sana usiku na mchana. Mungu nipe, Mungu nipe. Na kwa sababu Bible inasema, hata saa ingine Mungu hataki kusikia tukimsumbua na maombi. Anasema, huyo mtu ameomba sana, anatusumbua huku hatuna amani, apewe sehemu yake. Haleluya. Within a very short time, unaanza kuona sasa ndugu hapatikani kanisani, dada hayuko kanisani. Haleluya. Kwa sababu gani? When the young man alipokea sehemu yake, alisema hawezi kula mali yake karibu na baba. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata leo iko hivyo, watu wakibarikiwa kanisani, wale hawajakomaa, wanasemanga hawawezi, hawataki kukulia. Hii mali ya ufalme si tamu ukikulia karibu na baba. Haleluya. Inamaanisha mali ya ufalme tulio ndani yake si tamu ukikulia karibu na baba. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani, unajua, Bible inasema kijana mkubwa ndiye ana expose kwamba alienda kukula na makahaba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kijana anataka akikuja na msichana, amekuja na msichana amevaa tumbo cut, ameweka kitovu mpaka ameweka kitovu hapa kwa, ameweka ring kwa kitovu. Baba hiyo kitu hawezi kukubali kuona ukikulia mali yake kwa shamba yake. Haleluya. Kwa sababu lazima aulizwe. Kwa sababu wasichana wote umepata huyu mkubwa, huwezi kukojoa kojoa ovyo ovyo kwa compound. Saa hiyo ako na dignitaries wakubwa wa serikali wamemtembelea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kijana mdogo, mali si tamu kukulia karibu na baba. Na hiyo tunakataa kwa jina la Yesu. Kama Mungu anatupatia vitu kanisani, tutakulia kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutakula na watu wanaostahili kukula na sisi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo akasema, mimi nataka privacy. Nataka privacy. Unajua, watu wanafanikiwa kanisani wakiwa wanakaa kabiria, wakiwa wanakaa na washirika kabiria. Mtu anaanza kusema, unajua mimi sioni watoto wangu wakiwa salama wakichanganyikana na watoto wengi wengine. Haleluya. Wacha nikwambie, hakuna watoto tofauti na watoto wako. Haleluya. Kuna pastor mmoja wa Rongai, nilisikia akihubiri, hata pastor wako utakuwa karibu na yeye. Haleluya. Ambia mwenzako usiende mbali na mchungaji. Haleluya. Sina nakuonanga. Ukihama sasa kabiria. Haleluya. Unajua njia moja hata ya kuhama mahali unaishi ni njia moja ya kuhepa watu na excuse ya kwamba, "Pastor, nilienda mbali sana." Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor, siku hizi, unajua, wacha nikwambie, ni rahisi kumanage, haleluya, shida ya pesa kuliko kumanage ukosefu wa pesa. Nirudie tena. Heri kumanage shida ya kuwa umebarikiwa kuliko kumanage shida ya kukosa baraka. Haleluya. For example, usitupatie excuse ya kwa sababu gani hukuji kanisa juu ya kazi. Hiyo haifai kukuwa ni excuse. Haleluya. Kwa sababu umebarikiwa, isikuwe ni excuse unatupatia, ndio maana hatupatikani siku hizi kwa kanisa. Hiyo ni wewe, hiyo sio excuse. Unataka kukulia mali yako mbali na baba. Bwana Yesu apewe sifa.
Huyu kijana akitoka alikuwa na excuse mingi. Au unajua siku hizi baba, mimi nataka niweke biashara yangu mbali kule na wewe. Nataka kukua independent. Tuseme huyo baba ni kama Bill Gates. Hata kijana ya Bill Gates anasema, mimi nataka kuanzisha kampuni yangu. Sitaki nikutegemee sana nikuwe mzigo. Mtu anatokanga akiwa na excuse ambazo zinakaribia kueleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kule nchi ya mbali alienda, labda aliona hiyo nchi ya mbali kwa mitandao. Haleluya. Kwa mitandao kuna nchi ya mbali inaonekana, mtu anaweza kula mali akiwa amejificha. Haleluya. Aliona kwa mitandao kuna nchi ya mbali mtu anaweza enda. Na kwa hivyo Bible inasema haikukaa muda mrefu. Ambia mwenzako chunga sana. Not many days alitoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna watu kanisani hawatakaa kanisani Mungu akishawabariki. Na hiyo isiwahi kukushangaza. Kuna watu wakikuja, hata mchungaji na wale mnainuka kuwa wachungaji, msifurahie sana kwamba ati mumeombea watu wamebarikiwa. Haleluya. Si watu wengi wana manage baraka. Kuna watu Mungu anawamanage kwa ufalme kwa kuwanyima vitu zao. Unaona yule kijana mkubwa amestick kwa sababu hana kitu. Haleluya. Hata ametokea shambani, hata ile siku ndugu yake alienda hakujua. Haleluya. Ametokea shambani kulima na kusweat. Haleluya. Akikuja anakulanga githeri, anakulanga mchele, anakulanga managu ile ya shambani. Amekuja amepata yule ng'ombe amenona wa baba yake. Kwanza anasikia kuna muziki kule, muziki ilikuwa kitambo. Watu wanapiga karaoke. Haleluya. Muziki inatandikwa vizuri. Haleluya. Anaita mfanyikazi anamuuliza, ni nini nasikia huko? Kwani leo kuna nini? Na mzee hakuniambia. Anaambiwa yule ndugu yako alikuwa amepotea, amerudi nyumbani. Na unajua alipewa kila kitu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anaambiwa jambo la kwanza, hii sherehe ni ya ndugu yako. Kitu ya kwanza anakasirika. Haleluya. Hata kanisani watu wakitoka na kiburi, unajua wakitoka na kiburi, tulikuja hapa tukawaombea wakatoka na kiburi. Wakirudi washirika wengi wale wa kitambo hawafurahiangi. Ama hamjajua hiyo? Wakirudi kuna watu wengine kanisani wanakuwa hawana furaha kuwapokea tena. Unajua wakitoka, walitoka na kiburi, hata wakitusi mchungaji. Walitusi washirika wa kitambo, nyinyi pia ni bure kabisa. Mimi nimekuja, nimefanikiwa, nimenunua gari, nimenunua shamba. Nyinyi ni Mungu gani mnaabudu? Hata hamjui Mungu mnaabudu. Mkuwe kama mimi. Kwa hivyo anatokanga akiwa amekwaza watu. Ile siku anarudi, washirika wa kitambo hawafurahii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua huyo ni mshirika yule amekuwa kanisani na hajafanikiwa. Ndugu yule alikuwa amepotea, amekula vitu vyake. Unajua inamaanisha nini? Inamaanisha yule ali backslide, amerudi na the same day kurudi Mungu amemtandika muujiza mwingine. Amerudi akiwa hana kazi. Haleluya. The second day amewekewa sherehe, unasikia ako UN, amenunua gari mpya. Hivyo ndio inamaanisha. Na the same same yule wa kitambo hajakuwa na kitu. Haleluya. Kwa hivyo kitu ya kwanza, mshirika wa kitambo akakasirika na Mungu. Akamuuliza, kwa nini uwekee huyu sherehe? Na mimi hata hujawahi kunipatia mbuzi. Imagine amechinja. Yule mwenye kuharibu vitu za baba yake amerudi amechinjiwa ng'ombe. Na mwenye anafanya kazi, unasikia, hebu soma huyo mkubwa vile anasema. Huyo mkubwa vile malalamishi yake yalivyo. Inasema hivi. 28.
Akakasirika.
Akakasirika.
Akakataa kuingia ndani.
Hata akakataa kuingia kwa hiyo sherehe.
Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Babake akatoka nje akamsihi. Endelea, endelea.
Akamsihi. Akajibu baba yake.
Akajibu Yake.
Akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii?
Akasema, tazama, Yaani hata mpaka saa hiyo ndio anakalisha Mungu chini, anamwambia imagine mimi nimekutumikia miaka ngapi? Huyu kijana alikuja akanipata hapa nikitumika. Haleluya.
Amen.
Amefanikiwa, umempatia vitu na baraka, na ameenda ameharibu zote. Haleluya.
Amen.
Number 2, hata kambuzi hujanipatia mimi. Haleluya.
Amen.
Ako na uchungu. Ako na uchungu na Mungu. Unajua huyo baba anaongelewa hapa ni Mungu. Kama hujajua, si mzee mahali fulani, ni Mungu anaongelewa. Ni Mungu vile anadili na watoto wake. Sisi. Haleluya. Kwa hivyo anamwambia baba yake, mimi hata hujanipatia kambuzi, ndio maana nimekasirika. Yaani anamwambia niko na haki ya kukuwa na hasira. Haleluya. Endelea.
Wala sijakosa amri yako wakati wowote.
Hata kwa kanisani ninakuja very early. Kwa kutoa niko sawa, kwa kutumika niko sawa. Ehe.
Lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Yaani hata kwangu hakujawahi kusikika ka sherehe ya birthday. Yaani kila siku unanipatia tu kabisa ya pesa ya unga ya pembe na nyumba, hakuna kambalance ya kuweka sherehe. Pokea kambalance ya sherehe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwako wewe unafanya sherehe.
Amen.
Unaita watu kama mimi na marafiki zako, unachinja tu mbuzi na mnakula na inakuwa hakuna kitu umepunguza.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua December tulitembelea one of our family members, akatuchinjia ng'ombe. Sijai enda mahali tukachinjiwa ng'ombe, tulichinjiwa ng'ombe. Tulichinjiwa ng'ombe. Yaani hata siku hiyo mnaona tu kabisa ikipita hivi kama ni mboga haina nini. Mnapitishwa matumbo, nyama fly, nyama stew, kila kitu. Hallelujah. Yaani tu mmewekewa chai iko kila kitu. Unajua sisi si watu wa pombe. Mnakula tu. Hallelujah. Saa hiyo hakuna kitu, hata kama unasemanga ukweli hiyo siku unakula kila kitu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu jamaa hajawahi kukuwa na sherehe kama hiyo. Sasa anaambia Mungu, angalia. Kijana amerudi tu hivi, amechinjiwa. Haleluya. Kwa hivyo ni kwamba amerudi tena, babake amefurahia. Nataka tuangalie character ya Mungu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza nataka ujue, wakati kijana hata kama anapendwa alienda nchi ya mbali, baba hakumfuata. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama anapendwa, baba yake hakuacha shughuli zake aende amfuate. Haleluya. Baba alitarajia kijana juu ni mtu mkubwa arudi. Haleluya. Lakini mtoto akipotea, hata kwa Citizen baba ana advertise na anaacha shughuli zote. Hebu jiulize, wewe ni mwana ama ni mtoto? Kama wewe ni mtoto, tutakutafuta sana. Tutakutafuta sana. Sema amen. Na Mungu atatuweka mzigo tukutafute sana. Haleluya. Lakini Elder Francis, vile umeshaitwa pastor, ujue huwezi kushindiwa kufuatiliwa. Saa hii tukikukosa Sunday mbili, unafaa kupiga simu useme kwa wewe ni mwa na mwezi ikiisha, kama ulikuwa umeenda mahali unafaa ujirudi. Haleluya. Lakini watoto wa kiroho lazima tuende tuwatafute. Wangapi wameona mtu mzima akiambiwa kuna mtu alipotea? Kama ni mtu amepotea akitafutwa kwa Citizen, anatafutwa kwa mazingira ya kuwa katika hatari. Haleluya. Either alikutana na kidnappers na mikora wamemfanya nini? Ameuliwa ama hajulikani mahali hayuko. Haleluya. Lakini watoto wa secondary tunawatafuta sana. Haleluya. Tunaacha shughuli zetu. Watoto wa primary wanatafutwa. Haleluya. Kwa hivyo in the kingdom hatutafuti watu wamekomaa wakipotea. Haleluya. Kwa sababu wako na free will ya kuchagua pale watakuwa. Haleluya. Tunawafuata, tunawashauri sisi. Sisi tunawashauri. Ndugu, si urudi kanisani. Ulienda wapi?
Mimi nilifanikiwa, siku hizi napikia umbwa zangu Sunday na kwenda kukula nyama kona na pombe kidogo. Sawa. Haleluya. Kwa hivyo baba hafuati vijana kule wameenda kwa nguvu awarudishe nyumba. Lakini baba ametengeneza mazingira kule wanaenda, watakula kile walitoka nacho wamalize. Haleluya. Ile nchi ya mbali kazi yake ni kukula vitu vyako na haitaweza kureplenish zikiisha. Hiyo ndio unaona kijana alienda akakula kila kitu yake kwa njia ya anasa, akafilisika. Usitishwe na mtu akitoka na baraka kanisani. Baraka ya Mungu ukiitoa kwa madhabahu, huwezi kuikula na njia za dunia hii na anasa. Mungu atamake sure ukiingia kwa njia ambazo ni za dhambi, kwa sababu alikubariki, atakurudisha kutoka from juu akulete tu chini. Ukuje kwa ile madhabahu tena uanze kulia, "Pastor, niombee." Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio procedure ya Mungu, ni kwamba ukitoka anakata the source. Haleluya. Inakauka. Unajua, Mungu asipokata source ukiwa kwa dhambi, ukikula vitu vyake, utaisha na uangamie kule. Haleluya. Lakini lazima Mungu akate. Kama Mungu amekupatia pesa na pesa zimeanza kufanya urudi backslide, Mungu anakatanga hiyo kazi. Anaikata tu na anaacha. Unaona tu ndugu akirudi ama dada kwa madhabahu tu akiwa analia, na hakuna mtu amemtandika mijeledi, analia tu peke yake. Oh, pastor, unajua. Na sasa nataka tuangalie. Kwa hivyo, baba hafuati watu. Haleluya. Na pia mtu akitoka katika ufalme na aende kule, hatakangi kurudi. Haleluya. Juu akitoka kuna watu alitoka amekejeli na kudharau. Haleluya. Haleluya. Wewe unafikiria kijana mkubwa angepata nafasi ya kuongea na kijana huyo amerudi, ingekuwa ni nini? Kitu ya kwanza, huyo kijana angepigwa msomo sana. Wewe ulikuwa unafikiria ukitoka hapo utafanikiwa. Mimi nilijua huwezi kupenya. Ulitoka hapa na kiburi sana. Ona sasa vile umerudi ukiwa, unajua Bible inasema alikosa chakula hata mavazi. Haleluya. Alitoka akiwa amevaa three piece suit na kiatu ya sharpshooter. Amerudi na slippers na ile paper bag ya green. Nashukuru neema iliitoa. Unajua hiyo, mtu akiwa amechapa kabisa, alikuwa na, akitoka, ukiona mtu ameenda Mombasa miaka 10 anarudi kwenu na paper bag ya green ama yellow inaandikwa Marlboro, ujue amechapa sana na maisha. Haleluya. Sasa huyu kijana, na mtu akiwa amepigwa na maisha sana, hatembeangi kwa ile njia, kama hujawahi jua, hapitiangi katika highway. Anatokezeanga kwa shamba, kama kule mahali tu mmelima, unaona mtu ndio kule kwa shamba, amebeba tu hivi. Aja ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanatembea na mapaper bag kwa shamba, wakiogopa kupitia kwa highway, wakutane na classmate wao, wakutane na washirika wenzao walikuwa kanisani na kwaya, wawaulize, "Kwani umetoka wapi?" Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anatokezeanga kwa shamba, mtu wa kupotea miaka 5, miaka 10, unajua anakuanga ametoka nyumbani na kiburi sana. 5 years mtaniona ile gari nitakuja nayo hapa nyumbani. Na kwa sababu amekuja na paper bag, haleluya, anapitia pitia kule kwa mashamba hivi, kwa mito kule, vichochoro vichochoro, aingie kwao nyumbani angalau kukiwa na giza giza. Haleluya. Kwa hivyo, baba anatamani kijana yake alipotea, lakini pia ako na principles zake kwamba mimi sitaendea kijana, ni mtu mzima arudi. Naye kijana kule analisha nguruwe. Haleluya. Unajua wenyeji wa kule duniani hawana huruma. My brother, hawana huruma. Watakupatia kazi yote. Haleluya. Utaambiwa kitambo upate kazi mzuri, kuja hapa tu nikuonyeshe hapa kwa kilabu yangu, kila siku ni kuchezea watu ukiwa uchi. Haleluya. Hiyo ndio kazi nimeona mbaya sana.
Ni kuishi maisha ambayo yako na kudunisha. Haleluya. Unaona, mtu mzuri alitoka kwa mtu, kwa boma tajiri. Sasa analisha nguruwe. Imagine sasa ako katika nchi ya mbali, hana mavazi na hapewi chakula. Haleluya. Kwa hivyo ile kitu anafanya, yani anafanya kazi ya kulisha nguruwe. Bible inasema alitamani hata kukula hiyo chakula ya nguruwe, lakini mwenyewe anamwambia, "Don't try. Hii chakula ni ya nguruwe, si ya watu." Haleluya.